Naona kitu ambacho mimi mwenyewe pengine kinaweza kuwa kimenipa mshtuko kidogo ni Mwalala kuconcede kwamba ubingwa ushakwenda na GorMahia.
Hakuna safari ya Europa.
Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe linanikata maini.
Lakini serikali alishakubali.
Unajua ni tu kuchukua muda mrefu. Amechukua muda mrefu sana kukubali ya kwamba ligi imeenda. Lakini ligi ilienda kitambo. Ligi ilienda kitambo wakati Mathare Bandari walipoanza uzembe wao wa kutoka masare na kupigwa katika mechi zao. Hapo tu ligi ilikuwa imeenda kitambo. Maana ilikuwa lazima wahakikishe hii gap ya 15 points angalau inadumu mpaka timu ya GorMahia ikirudi kutoka mashindano ya CAF pale itakapotokea. Lakini Gor inatoka CAF alafu bado katika ligi ni hiyo ndio ina gap. Tena tena unataka kushindana na Gor wakati Gor alijenga timu washiriki katika mashindano ya kimataifa. Yeye unafanya kazi gani? Unanielewa? Kwa hivyo Bandari bado ni limbukeni, Bandari bado inajifundisha mpira. Hicho ndio kitu ambacho kipo, ni mpira wa kutufurahisha roho tu, lakini ikija katika matokeo mambo ni yale yale.
Tulimsikia Hassan Okte mwenyewe akisema kwamba walipoingia uwanjani walicheza ni kama wanafanya mazoezi. Nafikiria walidharau sana KCB, lakini baada ya kurejea tena kocha akawaambia ni alama tatu tunahitaji tushinde hii ligi mapema, na wakafanya mambo.
Nikiangalia GorMahia, kama kuna timu ambao hawakupata alama zote sita msimu huu ni hiyo KCB. Mechi ya mkondo wa kwanza nakumbuka walipigwa 2-2 kama toka sijakosea. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ambayo wajua tayari ni kitu ambacho vile vile singependa sana kuambia mashabiki ama hata wachezaji wa Gor wao watakayeka akilini kwamba huu bingwa tayari tushaushinda. Hicho kitu kikiweka kwa akili basi utaona matokeo mengine ajabu ajabu kama hivi KCB wengi walikuwa wanatarajia kwamba pengine wangeshinda, lakini pengine akili zao wanajua wanafahamu fika kwamba ubingwa kivyovyote vile, hizi alama ambazo tuko nazo, ile gap ambayo tuko nayo ni alama ambazo hata Sofapaka Bandari wakafanyaje, sisi tulikuwa tunakwenda nao. Kwa hivyo ukiangalia ile mechi KCB hawakufanya kitu ambacho ni miujiza, kwa sababu ukiangalia mpaka KCB wamefika nusu finali michuano ya Shield Cup. Kwa hivyo ni moja kati ya timu ambazo zimeendelea kufanya vizuri, zimeendelea kuonyesha licha kwamba walianza msimu vibaya, lakini kocha kidogo alikuja pata ile pengine mbinu zake za kufunzi, kwa sababu kocha aliingia alikuwa ni mpya, alikuwa anatoka Wazito. Kwa hivyo kupata kikosi kipya ambacho kimetoka division ya pili ama NSL si rahisi kukisuka na kifanye vyema ndani ya ligi. Kwa hivyo ule mteremko ambao walikuwa nao mwanzoni mwa msimu, pengine kitu ambacho kimewasaidia ni kocha, mbinu zake zikaeleweka na wachezaji, na sasa kitu ambacho kimebaki ni GorMahia wachunge sana. Wasiwe na ile fikra kwamba ubingwa tushaushinda. Bado kuna mechi ambazo zinazidi zaidi ya sita ambazo bado ni zichezwe. Kwa hivyo lazima kila mechi watajikakamua. Walibahatika na pengine experience, uzoefu wao wa ligi uliwasaidia wao kupata ile alama moja, lakini ingekuwa zile goli mbili walipigwa na timu kama Mathare ama hata Bandari, sidhani kama wangerudi kwa mchezo vijana wa GorMahia.
Unajua Gor tusahau kuna madeni mengi ambayo wanadaiwa na wachezaji licha ya kwamba wanajaribu kukataa kwa wachezaji. Kwa hivyo Gor wajua kile kitu watafanya wachezaji ni matokeo kama haya yawaletee kidogo mshtuko kina Rachiero, waone ai tutashinda kweli, na tukikosa Champions League ni pesa nyingi ambazo tunapoteza. Kwa hivyo watahakikisha kwamba kuna matokeo kama haya yanatokea ndio ipate kushtua ofisi, lakini ukiendelea kushinda na wakati unamdai tajiri, wewe unafikiria atakulipa wewe? Unafikiri atakulipa? Atakulipa. Yaani lazima upoteze kidogo, utoke draw kidogo, ndio kidogo ashtuke shtuke. Unaona? Yaani hicho ni kitu ambacho mimi sikufichi kipo na kinaweza kutokea kwa kupanga na pia kinaweza kutokea kwa sababu nafsi na roho ya yule mchezaji haiko pale uwanjani. Unaona?
Kabla tuzungumze ile muhimu ya Jumatano na Jumanne, kwa sababu coaches amesema azungumzie timu ya Arsenal imeshinda tayari na ni kawaida kushinda. Chelsea ndio ikanifurahisha. Ile timu ya Frankfurt si timu rahisi.
Kwa hivyo tunaelekea kushuhudia fainali ya Europa League kwa timu zote za kutoka nchini Uingereza, kwa sababu goli la muhimu zaidi ambalo lilifungwa jana ilikuwa ni goli la Pierre-Emerick Aubameyang, ile goli la tatu ambalo lilifunga dakika za mwisho, kwa sababu Arsenal ingeshinda 2-1 ile mechi, sikufichi, wangekuwa kwa asilimia 60 wako nje, kwa sababu kule nchini Hispania niko na wasiwasi kama jamaa na hii fomu yao mbovu ya Arsenal ya ugenini kule nchini Hispania, mechi ingeisha 2-1, sidhani kama hata goli moja kwa bila jamaa Arsenal wangetoka. Kwa hivyo lile goli la Aubameyang lilikuwa la umuhimu, lilikuwa na uzito, na hilo goli ndo nahisi kwamba litawavukisha Arsenal katika michuano hii, finali ya michuano ya Europa League. Kwa hivyo tutarajie kwamba pengine huenda tukashuhudia Arsenal kwa mara ya kwanza katika historia yao wao watashinda Taji lolote lile la Ulaya. Kongole kwa Arsenal, Chelsea upande wao. Frankfurt ulikuwa unatarajia kwamba Chelsea wangepigwa, lakini ukakamavu, na ukiangalia rekodi Chelsea wamekwenda mechi 16 sasa za Europa League ambazo wameshiriki, hawajapoteza mechi yoyote, na sasa hivi watakuwa huko nyumbani mechi ya mkondo wa pili. Hilo linakuonyesha kwamba Chelsea wako na upper hand kwa sababu watakuwa Stamford Bridge pale, wanafahamu kwamba top 4 huku bado ni 50-50. Tunaweza tufuzu ama tusifuzu. Hayo ndio ambao wako nao Arsenal. Kwa hivyo kila mmoja Arsenal na Chelsea kuna mlango wa nyuma ambao wanaoangalia kwa zaidi kwamba huku naweza shinda na nikafuzu Champions League.
Ndio kitu ambacho kiko wazi hapa ni kwamba Chelsea usidhani ya kwamba nyumbani kwao wanaweza kupigwa na Eintracht Frankfurt. Hicho ni kitu hakiwezi kutokea. Eintracht itapigwa tu katika uwanja wa Stamford Bridge. Iwe labda tofauti ya goli moja au mbili. Tatizo ni iwapo Eintracht nao watapata bao. Unajua wakipata bao mechi inarudi sawa. Na ikimaanisha labda wakifika tuseme bao 2-2, unajua sasa ni pressure zaidi kwa Chelsea. Lakini Chelsea usahau jana walimweka Hazard bench na kocha alikuwa anasema amecheza mechi nyingi, kwa hivyo anahisi labda amechoka na stahili pia kupumzishwa. Lakini usahau katika ligi wana nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kuingia katika nne bora. Kwa hivyo lazima alikuwa anapanga mara mbili, anapanga kuangalia hii mechi angalau tupate away goal, alafu pia nyumbani twende tukaue Eintracht. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho lazima huyu kocha Masigara alikipanga. Na kitu kuhusiana na Arsenal, Arsenal ilipokuwa 2-1, yani ilikuwa wazi unaona hawa jamaa wamekalia kutikavu, wakienda zao kucheza Uhispania wanaweza kukatandikwa, na Unai Emery mwenyewe pia amekiri hilo. Lakini kuwa na cushion hii ya goli mbili ukiwa unakwenda ugenini ina nafuu zaidi, hususan ukiwa unafikiria kama wamefunga bao tatu dhidi ya Valencia, inamaanisha hii ni timu bado wanaweza kuifunga hata angalau bao moja wakienda Mestalla, sio? Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kimewapa nguvu Arsenal kuelekea na fainali ya Waingereza wawili inawezekana, kwa sababu Liverpool kupigwa na timu ya Barcelona vile ilivyotandikwa, wengi wanaona Liverpool hakuna mahali inaenda, ingawaje mpira hauna adabu. Alafu pia ukiangalia Tottenham dhidi ya Ajax, nikaambia pia nao wananing'inia, huwezi kujua itakuwaje. Sasa ikiwa Tottenham na Liverpool kule watatolewa, Waingereza watakuwa na usemi katika mashindano gani ya Ulaya? Ni Europa League. Timu zote mbili ziingie fainali na kombe angalau Europa liende England.
Shuhudia ama tuseme tu kweli, Barcelona sasa ni Barcelona ambayo imebebwa mgongoni na Lionel Messi. Liverpool ilicheza, yani nilikuwa nafurahia tu vile ambavyo ugenini mashabiki walikuwa ni 4,000 sijui 800 wa Liverpool, na wote walikuwa huku terraces za juu kabisa, hata sauti zao hazisikiki. Na ucheze jinsi Nou Camp, ucheze vile ambavyo Liverpool walicheza, Man United ingecheza vile ile mechi yao, na hisi wangepata hata kitu kidogo. Kwa hivyo ukiangalia Messi ndo alikuwa tofauti, na si kwamba Messi alicheza mchezo mzuri sana kwa ile mechi. Messi alicheza, sikumuona, niliona magoli yake, na hiyo ndio tofauti ya na wachezaji wengine, kwa sababu Messi ni mchezaji ambaye anakupa matokeo, ni mchezaji ambaye anaibuka mahali popote pale ambapo hukutarajia. Kwa hivyo mimi bado nahisi kwamba Liverpool, tulishuhudia Barcelona ikipiga AS Roma goli 4-1 mechi ya mkondo wa kwanza, msimu kama si msimu uliopita, msimu mwingine ulitangulia, walienda pigwa 3-0 na AS Roma mechi ya mkondo wa pili ugenini. Barcelona wakiwa ugenini, kama wachunguza michuano ya Ulaya, si msimu huu, hata msimu hapo awali, kama kwa ugenini Barcelona huwa wanahaha sana, si rahisi. Pengine timu ambayo pengine ni zimekuwa ni nyonge sana, lakini timu ambayo imejipanga vizuri, timu ambayo inajiamini, Barcelona kama iko ugenini, kitu ambacho uhakika nacho ni kwamba Barcelona inaweza kupata goli Anfield, na ile wakipata goli sasa itakuwa ni pigo kwa Liverpool, kwa sababu lazima wao watafunga pengine zaidi ya magoli 4, na hiyo ndio itakuwa zona sasa.
Ni wafunge sita.
Kwa hivyo ni ngumu.
Wakifunga moja tu Anfield na Barcelona, ni wafunge bao sita. Na sikufichi yani. Barcelona hicho ndio kitu watatafuta. Watatafuta bao moja tu. Hawa jamaa wapige sita zao kama wanaweza.
Goli ambalo watalipata.
Unaelewa? Maana wakifunga goli moja inamaanisha wana goli mbili. Goli mbili ukichanganya na magoli yale matatu waliofunga kule kwa Camp Nou ni mabao tano hayo. Kwa hivyo wewe kumpiku ni lazima ufunge sita ndio umtoe moja kwa moja. Ambacho hicho ni kitu kinaweza kuwa kigumu sana kwao. Kitu ambacho
Wajua, pengine tukiswitch kidogo, ukiangalia Tottenham Hotspur na Ajax Amsterdam ni mechi ambayo vijana wa Ajax wameendelea kuonyesha maajabu yao, wameendelea kuonyesha ulimwengu kwamba soka si uzoefu peke yake, soka ni kipaji, soka ni kujituma, kuaminiana na ushirikiano katika timu.
Naam.
Yaani walikuwa hawana ideas kabisa. Ukiangalia Fernando Llorente alikuwa ni kama gogo pale, yuko pale lakini hakuna kitu yoyote.